Ni hatari.
Lete maneno.
Noma sana. Bana, time kwa ajili ya box letu leo. Inbox ndio hii, inbox ya Ijumaa leo tunaifungua na mfalme wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba.
Yeah.
aka ILK for real.
Mhm.
Ambapo kiukweli kwa mwaka 2024 ameutendea haki sana jamani. Yani tumekuwa proud sana.
Collab za kutosha. EP imetoka.
Madundo kibao, ma EP, noma sana. Asari sana. Na kiukweli kwenye muziki wa Bongo Flava na kiwanda kizima kwa ujumla, imekuwa noma sana kupitia project zake binafsi kama ambavyo tumezungumza. Utakumbuka Starter EP na baadhi ya single track kama Fallen Angel ambazo kiukweli zilifanya vizuri sana ndani na nje ya Bongo. Sawa sawa.
Oh yeah.
Sasa ukiachana na projects binafsi za Alikiba, utakubaliana na mimi kwamba Alikiba ametoa mchango mkubwa sana kwa wasanii wengine ambao wamempa makolabo kama ambavyo tumezungumza mwanzo, kwa maana ya kumshirikisha kwenye nyimbo zao kwa mwaka jana, ambapo nyimbo zote alizoshirikishwa yani alama yake imeonekana kwamba oya yuko hapa.
Kunaye mtu mja kafanya jambo lake hapo.
Yuko amepita. Sasa wewe mtaani watu unapita hawajui kama umepita. Pita kapita. Sasa kiukweli ingekuwa ni ngazi ya kiserikali, basi nitakuwa sawa nikisema Alikiba alikuwa kama bajeti fulani vya fedha kwa mwaka 2024-2025. Nielewa bwana.
Nimeipenda hiyo. I like that.
I like that. Kwa kutoa ruzuku fulani hivi kwenye kiwanda cha Bongo Flava, umeelewa vizuri kupitia kazi ambazo amezifanya. Utakumbuka Kipofu ambaye ameshirikishwa na Chege, kuna alama ameiweka pale. Naoa ya Rayvanny, kuna alama iko pale. Lakini pia Zali, Penzi International, kuna jamaa mwanangu mmoja ananiua sana.
Sio kifisifisi, mapenzi ya Kisomali.
Sasa kuna mambo anakuambia, tulia hapo, mwaga sumu.
Oh.
Unapata bwana.
Yule mwanao mtandaoni.
Mwanangu anachekesha. Leo tu nilitoka kumtazama. Sawa sawa. Kwa hiyo utakumbuka kama hivyo Azali ya Dully Sykes pia imekuwa kubwa kwa aina yake, paka mama anasema pam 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 na watu mnaitikia pam pam.
Pom pom.
Noma sana.
Tunaenda sawa. Lakini pia Soba, unanielewa vizuri, amefanya yeye na Mario Nandi pia kwa Madayo na nini na nyinginezo kibao ambazo kiukweli ameshiriki kwa kiwango kikubwa sana.
Mario, yeah.
So leo tumemvuta kidogo King kwa nafasi yake apite kwenye inbox tupige naye story mbili tatu. Moja ni ukifuatilia vizuri nyimbo karibia zote ambazo Alikiba umeshirikishwa kwa mwaka 2024, kuna namna kama kumekuwa, yani imekuwa ukizipatia thamani kwa kazi kubwa ya wasanii wenzako ambao wamefanya. Automatically msikilizaji anajikuta anabakiwa tu na alama ya kuweza kuona kwamba kuna kumbukumbu hapa ya Alikiba amepita. Bila kusahau mwingine anaweza kaona labda kuna umiliki wa nyimbo, mfano Kipofu, Chege, Naoa, Da, Nandi na nyinginezo kibao. Alikiba, nataka utuambie ni kwamba huwa kuna kitu unapanga kwamba lazima uache alama isiyosahaulika kwenye wimbo, au waga inatokea tu kama ni coincidence fulani hivi, unajikuta tu ni sehemu ambayo unaimba wewe ndio inaendelea kuongeza thamani ya wimbo wa mtu?
Collaboration nilizozifanya mwaka uliopita ni mziki tu huwa una njia zake. Kila nyimbo ambayo niloifanya ni kwa sababu beat inakuelekeza jinsi ya kuimbwa. Kwa mimi ninaweza kulielewa hilo kwa haraka, ndio maana najikuta katika right place ambayo hata watu wengine wanafurahia huo mziki, kwa sababu ninachokifanya ni kwenda na maudhui ya mziki, na kama kuna watu wanaelewa mziki wanaelewa mimi nasema nini sasa hivi, kwa sababu feeling ni tofauti katika kila beat, na ukiwa unavaa uhalisia inapendeza zaidi, na sio kwa sababu tu lazima niache alama. Nadhani ni talent tu ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia ndio inanilead kufikia katika hicho kiwango. Kwa hiyo nilichokifanya ni kufanya tu kazi yangu, hakuna kitu kingine.
I got you Ali for real. Kwa mwaka 2025 mashabiki wanategemea mwendelezo wa EPs baada ya Starter EP ambayo ilikuwa kama kampeni ya kuirejesha Bongo Flava kwenye ramani. Umefaulu kwa kiasi gani kuweza kuirejesha Bongo Flava mahala pale?
Kwa nafasi yangu ambayo nimekaa katika mziki kiasi, nadhani nimeplay part yangu ya kuwakumbusha watu kwamba Bongo Flava bado iko. Kwa nilichokijaribu kukifanya nadhani kimefanya kazi mpaka sasa hivi, lakini sio ndo tumeishia hapo, kwa sababu Bongo Flava ndo mziki ambao unatuintroduce sisi wa Tanzania. Hata East Africa pia wanaelewa kwamba mziki kutoka Tanzania ni Bongo Flava ambao tunaimba ipasavyo kabisa na wanaufurahia. Lengo ni kuendeleza, sio kuishia hapo tulipofikia, lakini vile vile Limit kufanya music ya style nyingine ambayo sio Bongo Flava, sababu at the end of the day ni kazi yetu na kila mtu ana uhuru wa kufanya muziki anaojisikia kuufanya, ila Bongo Flava hatuwezi kuiacha, hatuwezi kuiacha kwa sababu ndio identity yetu sisi wana Bongo Flava. So yeah, at least nimefanya kitu, watu wameelewa kwamba Bongo Flava inahitajika kuenziwa na kuendelea kufanywa, watu waweze kusikia. Kizazi hiki kinahitaji kuenjoy na kufurahia thamani ya muziki wa Bongo Flava, mpaka sisi umetufikisha mbali, umetubadilishia maisha, na waelewe kwamba kuna gap bado lipo la wao kufeel, na kila mtu anaweza akatosha, kwa sababu Bongo Flava ni muziki mkubwa na hauna limit. So wanaweza wakafanya wasanii tofauti tofauti, chipukizi, hata wasanii ambao sio wa Tanzania wanaweza kufanya Bongo Flava.
Word up, word up, word up, word up, mfalme, nakuelewa. Sasa kwa hiyo mwaka huu tunaendaje? Tunaendelea tulipoishia kwa maana ya mwendelezo wa kuiheshimisha Bongo Flava, au kuna mipango ya kuwekeza zaidi international kama ambavyo yalivyokuwa matamanio ya mashabiki zako wengi baada ya Starter EP wanahitaji international collab, though zimeanza kuonekana kwa mfano kama hii ya Kevin Kade na wewe, lakini mwendelezo ukoje?
Mwaka huu imetoka nyimbo inaitwa Bebe ya Kevin Kade kutoka Rwanda. Hiyo ni moja ya international song ambayo ndio imetoka leo. Watu waipe nafasi, ni nzuri sana na nimekaa katika maudhui yetu ya Kibongo Flava. Nimetumia Kiswahili lakini vile vile nimemix na Kinyarwanda, so ni chance kubwa sana kusikika zaidi international kama Rwanda na sehemu zingine Uganda, Burundi, Congo, kote huko, kwa sababu Wanyarwanda huwa wana penetrate kirahisi zaidi maeneo ya huko ambao French speakers wako, umeelewa? So hiyo tumeanza nayo, ni collaboration pia, ila ya kwangu inafuata, ila nikawa surprise siku yoyote, lakini nataka nifanye kile fans wameniamrisha kufanya, collaborations za international. So stay tuned, wewe subiri na utapata collaboration ya international very soon.
What a one, what a one. That's mfalme jamani, nimemsikiliza vizuri.
Oh yeah.
Sasa kwa sababu leo ni Funky Furahi Day Throne Party, natamani kidogo tumesema Kiba anaacha alama kwenye baadhi ya nyimbo ambazo ameshirikishwa. Jamani, kwani uongo?
Ali was here.
Kwani uongo?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.